Mtazamaji wa Ambwene Media, nyuma yangu ni kundi kubwa la wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao wamejitokeza siku ya leo kuwaunga mkono wale viongozi waliopita tarehe 23 ya mwezi huu ambapo walichaguliwa kama watiania wa kugombea katika nafasi ya wenyekiti wa vitongoji wa kijiji katika kata ya Matundasi. Na leo ndio siku ya kuchukua fomu, hivyo wametoka kuchukua fomu kwa ajili ya uchaguzi mkuu utakaofanyika tarehe 27 Novemba mwaka 2024. Mimi ni Ezra Mwangoka, ungana nami na hii ni Ambwene Media.
Viongozi hao watasimama kupeperusha bendera kupitia Chama cha Mapinduzi CCM na kuanza kujinadi kwa wananchi tarehe rasmi ya kampeni itakapotangazwa, ambapo leo wamekwisha kuchukua fomu kwa ajili ya kuanza kampeni kuelekea uchaguzi mdogo wa serikali za mitaa utakaofanyika Novemba 27 mwaka 2024. Naye mtendaji wa kata ya Matundasi ndugu Mashaka Edom ameongoza ujazaji wa fomu hizo kwa wagombea hao waliochukua fomu na kuzijaza katika ofisi ya kata. Kata ya Matundasi ina jumla ya vitongoji 8 ambapo wagombea vitongoji hivyo kupitia CCM wote wamejitokeza siku ya leo na kuchukua fomu. Ikumbukwe kuwa Oktoba 23 wajumbe wa CCM walipiga kura na kumchagua kiongozi watakayemsimamisha kushindana na vyama pinzani kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa na kumsimamisha, ambapo viongozi 8 waliopitishwa katika kata hii wamechukua fomu leo kuelekea uchaguzi huo.
Lakini pia katika hatua hii ya viongozi wa ngazi ya wenyekiti wa vitongoji kuchukua fomu, kuna mabadiliko kidogo ambayo yalitokea na sisi kama waandishi tukayaona. Siku sita kumtafuta katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Matundasi ili nijue mabadiliko gani haya yalitokea na imekuwaje mpaka kufikia hao. Na haya mabadiliko ni kwa Matundasi A ambapo mwanzo walimtangaza Salvatore alikuwa kama mwenyekiti wa kitongoji hiyo kupitia Chama cha Mapinduzi, lakini leo mabadiliko yametokea kidogo na Obino ambaye alikuwa ni mgombea wa pili ambaye alishinda nafasi ya pili kuchukua nafasi ya Salvatore. Habari?
Nzuri ndugu mwandishi.
Kwema.
Kwema.
Leo wakati msafara unapita ameonekana Obino katika msafara wa gari kama mwenyekiti wa kitongoji kwa Matundasi ambaye atasimama kwa ngazi ya CCM. Mabadiliko gani yalitokea na kwa nini mwanzo alitangazwa Salvatore na sasa ni Obino?
Ndugu mwandishi, kwa taratibu za chama chetu tuna vikao vinne. Kikao cha kwanza ni mkutano mkuu ambao ni wa kura za maoni. Vinafuata vikao vitatu vya maamuzi. Kikao cha pili cha maamuzi Salvatore kilimkataa kwa kuwa ndani ya chama na nje ya jamii alikuwa hana sifa. Na kikao cha pili kikaunga mkono. Kikao cha tatu na chenyewe kikaunga mkono. Hivyo ndugu Benedicto akawa mshindi mgombea wa pili kwa taratibu za chama chetu. Vigezo tulivyozingatia ni kwamba mgombea anayetakiwa kupeperusha bendera ni mgombea mwenye sifa asiyekuwa na makando. Tumeona tutakapokwenda na Benedicto tuna uhakika wa kushinda ushindi wa kishindo.
Kwamba mliona ndio kachaguliwa kwenye zile kula na msimamizi mkuu wa uchaguzi alimchagua, lakini vikao vya ndani vya chama viliona hafai kuwa mgombea ambaye atakipeperusha Chama cha Mapinduzi.
Ndiyo mwandishi.
Hakukuwa na nafasi pale pale kwamba baada ya kumtangaza kuna mabadiliko watu watapiga tena kura?
Hapana, kanuni za chama chetu baada ya kupiga kura kuna vikao, na ndio kanuni iliyozingatiwa na hatimaye kumpata ndugu Benedicto Obino kuwa mshindi. Tulifanya tathmini kama vikao na namna ya mapokeo waliompokea wanachama na wananchi wa Matundasi A ilikuwa ni tofauti na Matundasi Kisimani, hivyo tukawa na mashaka ya kuwa tunaweza tukapoteza kitongoji. Tukaona ni bora tukafanya mabadiliko kumchukua mshindi wa pili, kwa sababu mshindi wa pili wengi wao wananchi walikuwa wanamuhitaji. Labda nikutoe hofu ndugu mwandishi, kupitia hili hakutakuwa na changamoto zozote. Ndugu Benedicto anakubalika na wananchi kwa ujumla, lakini Salvatore alikubalika na vikao. Nia na mazumuni kama Chama cha Mapinduzi tumuweke mgombea anayekubalika na wananchi na sio vikao. Hicho ndio kigezo tulichozingatia, mgombea anayekubalika na wananchi na sio vikao.
Lakini pia nataka nijue, au ni kula mlisi kama kula zimepungua kidogo?
Hapana, tulizingatia kigezo na sifa za mgombea kwa wananchi.
Hadi Ya kuzungumza na katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Matunda, lakini pia nilipata wasaa wa kuzungumza na ndugu Benedicto Obino ambaye amechaguliwa kwa kura za wajumbe katika vile vikao vinne, ambaye tutajua pia furaha yake kwa upande wake baada ya kupokea barua ya kwamba yeye baada ya kuwa nafasi ya pili atakwenda kuwa nafasi ya kwanza ile ambayo alikuwa nayo Salvatory Obino. Habari?
Salama.
Hongera sana.
Asante sana.
Okay, katika uchaguzi uliopita ulionekana kuwa mshindi wa pili na Salvatory akakupita kwa kura kidogo tu. Unahisi ni wapi hasa ambapo palisababisha mpaka viongozi wakae tena katika vile vikao vinne na kukuchagua wewe au kukupitisha wewe upeperushe bendera ambaye alikuwa mshindi wa pili?
Chama cha Mapinduzi kina utaratibu wake na zinaitwa kura za maoni. Zile zilikuwa kura za maoni. Kwa hiyo katika vikao vyao vyote walivyokaa, maoni yao wakaona wanipendekeze mimi mwenyewe kuendelea kupeperusha nafasi hii ya kuwa mgombea wa mtaa Matunda CA.
Mwanzo wananchi walionekana kukukubali sana mpaka ulivyokuwa unatoa sera, wananchi wengi walionekana kukushangilia na ulionekana dhahiri kwamba utapita, lakini matokeo yalivyotoka ukaonekana kuwa mshindi wa pili japo haukuonyesha aina yoyote ya kudhoofu. Unahisi hasa ni kipi ambacho wananchi kwamba walibadilika walipokuwa wakipiga kura au kuna kitu kingine kiliendelea?
Asante. Baada ya uchaguzi kilichofuata mimi nilirudi nyumbani, lakini maoni niliyokuwa nikisikia mtaani ni kwamba wananchi wao ndio walikuja kudai hawakulizika na matokeo. Kwa hiyo baada ya kuwa hawakulizika na matokeo walifuata taratibu za kichama, nafikiri maombi yao yalifanyiwa kazi na hatimaye baadaye nikatangazwa mimi kuwa ndiye mgombea. Kwa hiyo kilichoendelea sijakijua zaidi, wananchi ndio wanayo taarifa kamili.
Hivyo wananchi ni kwamba ndio waliopambana mpaka kukurudisha wewe katika nafasi ile ya kwanza.
Ndiyo, maoni ya wananchi yaligeuka ghafla kwa sababu na mimi mwenyewe pia sikuweza kuonesha nia mapema, nilikuwa mtu wa mwisho. Kwa hiyo wananchi ghafla waliponiona walibadilisha nia zao na kuelekea kwangu. Kwa hiyo walitegemea wakati ule ule ningetangazwa kuwa mshindi, lakini wakashangaa ni mshindi wa pili. Kwa hiyo wakataka kujua kwa nini mimi sio mshindi wa kwanza. Kwa sababu zilizopelekea wanajua viongozi. Kwa hiyo mimi kama mimi sijui zaidi, nilipokea barua baada ya siku 3 kuwa mimi ndiye ambaye nitakuwa mgombea mtaa wa Matunda A.
Hongera sana. Katika sera zako ulizozitoa tarehe 23 uliahidi vitu vingi sana, hasa nikikumbuka ulisema unataka uanze na shule lakini pia ofisi. Vipi sasa baada ya tarehe 27 kupitishwa na kuwa mwenyekiti wa tarehe 27 mwezi wa 11 kupitishwa na kuwa mwenyekiti harisi sasa wa mtaa huo, unawahakikishia nini wananchi wa Matunda CA lakini pia wajumbe wa Chama cha Mapinduzi ambao wamekupa nafasi ya kupeperusha bendera hii?
Mimi niseme kwanza wamechagua mtu sahihi ambaye walikuwa wakimtafuta miaka mingi. Kwa hiyo nilivyoona mahitaji ya wananchi nikajitokeza. Na yote ambayo nimeahidi kwangu ni simple sana kuyafanya, kwa sababu mtaa wetu una wananchi wenye ufahamu, wenye akili timamu na wenye weledi. Kwa hiyo mimi pamoja na wao tunaamini tutafanya kitu kizuri. Kwa habari ya shule, kwa habari ya mitaa, kwa habari ya maendeleo yote ambayo niliahidi, hasioni sehemu ambayo itakuwa ni ngumu kwa mimi kuweza kufanya. Kwa sababu sifanyi mimi, nafanya pamoja na wananchi na watu ambao waliniamini. Kwa hiyo ninakwenda kurudisha fadhila ambao walikuwa wamezitaka kutoka kwangu.
Okay, umejipanga vipi sasa katika uchaguzi huu kwa sababu vyama vingi vitakuwepo na vingi vimejitokeza na kuchukua fomu pia?
Asante. Mimi nimejipanga kwanza kifikra, nimejipanga, lakini pia kiimani nimejipanga, lakini nimejipanga kuweza kuwaonesha wananchi nia ya dhati ya mimi kugombea. Kwa hiyo ninaamini Chama cha Mapinduzi na wanachama wa Mapinduzi nao wana nia ya dhati kunipambania. Kwa hiyo sina imani kabisa vyama vingine vya kisiasa kwamba vitachukua dola ya mtaa wa Matunda CA zaidi ya Chama cha Mapinduzi.
Hii ilikuwa ni shamra shamra za Chama cha Mapinduzi, wananchi wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia wajumbe wa Chama cha Mapinduzi, ambapo walikuwa wakiwasindikiza ndugu zao au viongozi wao watakaopeperusha bendera za chama hicho katika uchaguzi utakaofanyika tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024. Ulikuwa nami Ezra Mwangoka mwanzo lakini pia mwisho wa shughuli hii ya kwao wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, na hii ni Ambwene Media.